Wazi. Pikipiki hizi kasi yake, shangwe hilo la watazamaji walioko hapa viwanja vya Lakilaki Kisongo mkoani Arusha limekuwa ni kubwa, wakifurahishwa na namna ambavyo vipaji vya watoto hawa, kasi ni kubwa, lakini ufundi wa namna ya kuyapanda haya matuta, ufundi wa namna wanavyoweza kuzitawala kona kali ambazo ndio changamoto kubwa sana, lakini pia ufundi wa namna ya kudeal na bumps au matuta madogo madogo ni kipaji cha hali ya juu ambacho kinaonyeshwa na hawa watoto hapa, na ni jambo la kufurahia kwa sababu hawa ni taifa la kesho na ni tegemeo kubwa kabisa kwa taifa katika mashindano ambayo watahitajika kwenda kushiriki. Na jambo jema ni kwamba hata katika mashindano ya kimataifa yapo pia ambao wanahusisha hawa watoto, kwa hiyo tegemea kuona washindi katika siku ya kesho, kwani hapa kwa hapa hawa watoto pia ni mashindano ambayo ni rasmi, wanawania ushindi na wanaelekea pia kuzifuata rekodi ama historia za wataalam mbalimbali ambao walishawahi kufanya makubwa kuanzia umri kama ambao unalingana na hawa watoto hadi kufikia umri ule wa kustaafu. Nilikutajia majina ya Richard Joseph Carmichael, mwendeshaji mahiri kabisa wa pikipiki hizi za motocross, raia wa Marekani, mzaliwa wa Novemba 27 mwaka 1979, ambaye yeye aliweka rekodi ya kushinda mashindano ya motocross 15, ikiwemo pia rekodi kubwa kabisa ya kushinda mashindano 10 ya MAA motocross akitumia pikipiki zenye engine za ukubwa wa cc 450. Mtaalamu huyo Richard Joseph Carmichael. Lakini pia nikutajia jina la nyota mwingine Travis Pastrana, raia wa Marekani, naye kwa dunia hii inamtambua na kumheshimu kwa rekodi zake kubwa ambazo aliziweka, lakini alianzia pia katika umri huu huu unaoona vijana wadogo kabisa wakionyesha huu uwezo, na alikuwa ni mtaalamu wa freestyle motocross, rally racing, NASCAR na stunt performance. Katika maeneo hayo manne Travis Alan Pastrana aliweza kuonyesha uwezo mkubwa kabisa, lakini nisikufiche mtazamaji wa TV3, mpaka madereva hawa wanafanya kazi hiyo kubwa na kuwa inspiration ama kuwa ni mfano wa kuigwa kwa wale madereva ambao wanahitaji pia na wao kufanya vizuri, walianzia katika umri huu mdogo kabisa. Na katika mashindano haya yanayoendelea hapa ya Samia Motocross Championship, pia vijana wadogo wanapewa nafasi na nafasi hiyo wanaitumia ipasavyo, kwa maana wanaitendea haki. Kama unavyoona hapo, kitu pekee ambacho kinawafanya vijana hawa kuweza kujiamini ni mazoezi, lakini pia katika umri wao unaweza kusema pia ni kazi rahisi, kwa sababu hata passion yao inakuwa ni ya kiwango cha juu kabisa, ari yao ya mchezo inakuwa ni ya kiwango cha juu kabisa, wakiwa na matarajio makubwa ama ndoto kubwa za kufika mbali, na wakisikia hizi shangwe za watu pembeni zinazidi kuwapa mzuka, zinazidi kuwapa nguvu. Lakini kitu kikubwa ambacho ni cha kuvutia zaidi ni kwamba vijana hawa wazazi wao wanawatazama, wanaona progress yao na wanajivunia kwamba wameifanya kazi kubwa kuwatengeneza watoto hawa kuweza kuonesha uwezo huu katika umri mdogo kabisa na kuweza kuwapa burudani watazamaji ama mashabiki waliokuwepo hapa katika viwanja vya Lakilaki Kisongo mkoani Arusha.